Rais wa Congo-Brazzaville Denis Sassou-Nguesso amechaguliwa tena kuwa rais wa nchi hiyo kwa kujizolea asilimia 88.57 ya kura zote zilizopigwa na hivyo kuanza kuhudumu kwa muhula mwingine wa miaka 5 kulingana na matokeo rasmi ya awali ya tume ya uchaguzi yaliyotangazwa na waziri wa mambo ya ndani. Taarifa ya waziri wa mambo ya ndani nchini humo imesema Denis Sassou-Nguesso mwenye umri wa miaka 77 pamoja na miaka 37 ambayo tayari amekuwa madarakani akiwa rais wa nchi hiyo ameshinda kuendelea kuiongoza nchi hiyo. Tume ya uchaguzi inampa ushindi wa asilimia 58.57 ya kura zilizopigwa, ambayo ni zaidi ya kura 700,000 za ziada ikilinganishwa na mwaka 2016 wakati alipata asilimia 60.19 ya kura zote zilizopigwa. Miongoni mwa wagombea wengine sita katika kinyang'anyiro hicho ni Guy Brice Parfait Kolelas aliyefariki Jumapili jioni kwa ugonjwa COVID-19 mara tu baada ya kuwasili nchini Ufaransa kwa matibabu, ambaye anahesabiwa kuwa na asilimia 7.84 pekee ya kura jumla. Wapinzani tayari wametangaza kwamba watawasilisha malalamishi yao mbele ya mahakama ya katiba, washirika wa karibu wa Guy Brice Parfait Kolelas wakilaani udanganyifu mkubwa wa kura. Kwingineko, duru zinasema kwamba Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa mara nyingine atashindwa kupata ushindi unaohitajika kuunda serikali nchini Israel licha ya chama chake cha Likud kuonekana kuongoza. Hii ni mara ya nne kwa Netanyahu kushindwa kupata ushindi wa kumwezesha kupata ushindi wa moja kwa moja baada ya uchaguzi wa nne ndani ya miaka miwili. Inatarajiwa kwamba chama cha Netanyahu kinatarajiwa kupata ushindi kwa kupata viti 52 au 53 kati ya 120 vinavyowaniwa, na wapinzani wake wanatarajiwa kupata viti 60, ikiwa ni ishara kwamba Netanyahu hawezi kupata ushindi unaohitajika. Matokeo ya mwisho huenda yakachukua siku kadhaa kabla ya kufahamika, na hali ikiendelea kuwa hivi, nchi hiyo italazimika kushiriki katika uchaguzi wa tano kupata chama au muungano utakaopata ushindi unaohitajika kuunda serikali. Hata hivyo, atakayeunda serikali atalazimika kushirikiana na Naftali Bennett, kiongozi wa chama cha mrengo wa kulia Yamina, anayetarajiwa kupata viti 7 au 8. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.
1, 2, 3.